Welcome to the Gospel Teaching Ministry. Welcome to the Gospel Teaching Ministry.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa ya kuongea na wewe ndugu na mpendwa katika Kristo. Ninajua ujumbe huu utakujenga, utakuimarisha na utaanza kutembea katika mtazamo mpya na maono mapya katika eneo hili linalohusu umuhimu wa kuomba kwa kunena kwa lugha. Nataka tuangalie ni vitu gani tuna gain, what are we getting ambapo tunaomba kwa lugha au tunanena kwa lugha. Either way, kunena kwa lugha au kuomba kwa lugha ni kitu kile kile. Tunapata nini tunapoomba kwa lugha au ni faida zipi ziko tunapoomba kwa kunena kwa lugha? Unafaidika nini? Maana ni lugha ambayo you doesn't understand sometime when you pray, hauelewi inamaanisha nini. Lakini je, kuna kitu gani unakipata kutokana na hayo maombi ya namna hiyo? Na kwa leo hii nisingependa sana tuingie katika debate au maswali, kwa sababu eneo hili la maombi ya kuomba kwa lugha au kunena kwa lugha kwa ujumla limekuwa na changamoto nyingi sana kwenye mwili wa Kristo. Kuna wengine wanaamini katika kunena kwa lugha, kuna denomination zinaamini katika kuto kunena kwa lugha, kuna wengine wanaamini si kwa ajili ya wote, kuna wengine wanaamini ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi gani kumekuwa na division au kumekuwa na mgawanyiko katika eneo hili. Na nikugusie kitu, unapoona kitu cha kimungu kinakuwa na debate, kinakuwa kina mvutano, na tunaovutana si ni watu wengine, yani ni watu wale wale ambao ni sehemu ya mwili wa Kristo ndio wanaovutana. Utaona changamoto ambayo shetani anajaribu kuileta kwenye mwili wa Kristo ili kuwakandamiza watoto wa Mungu wasitembee katika eneo hili au katika karama hii ambayo Mungu ametupa. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema mambo yale ambayo Mungu alituandalia, ambayo masikio hayakusikia, macho hayajaona, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu. Yako mambo mengi Mungu amekuandalia, yako mambo mengi Mungu kaliandalia kanisa ambalo tunayajua au tunafunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa nipende kusema kwamba a paramount requirement, hitaji la kwanza la wewe kuanza kunena kwa lugha ni uwe umebatizwa na Roho Mtakatifu, uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Huwezi kunena kwa lugha kama hauna Roho Mtakatifu. Ukisema unanena kwa lugha huku haujajazwa Roho Mtakatifu, rafiki yangu, utakuwa hauko sahihi. Roho Mtakatifu kwanza, kunena kwa lugha baadaye. Kwa kwanza jihakikishie kwamba umepokea Roho Mtakatifu, kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini tunene kwa lugha? Kwa nini tunene kwa lugha? Ukiangalia kwenye taaluma mbalimbali za ulimwenguni, kwa mfano ukienda kwenye legal perspective, kwa wanasheria wana lugha yao, they have their